Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Karim.
Nawatakia Ramadhan Karim.
Mabingwa wauzaji wa bidhaa bora za mahitaji ya nyumbani, A to Z Supermarket wanakuletea ofa maalum katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani Ramadhani Ofa, ambapo utapata punguzo maalum la bei kwa kila bidhaa utakayonunua. Tuna bidhaa zote za mahitaji ya nyumbani na zinapatikana katika ubora wa hali ya juu. Unaweza kufanya malipo kwa pesa mkononi, yaani cash. Unaweza kulipa kwa kadi au unaweza kununua bidhaa kwa njia ya mtandao online, na unaletewa bidhaa hadi mlangoni kwako. Tembelea matawi yetu sasa Ocean Road na Palm Residence Building, Temeke, Dar es Salaam. Tupigie 0222137894 na 0682919. A to Z Supermarket, everything under one roof.
Nawatakia Ramadhan Karim. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Karim.
Nawatakia Ramadhan Karim.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni tena watazamaji wetu wapendwa katika kipindi chetu pendwa hichi Ramadhan Karim, kipindi kinachokujia moja kwa moja kutoka Channel 10 kilicho bora kabisa. Ni mimi kwa mara nyingine tena ndugu yako Khatib Umar Khatib, naibu imamu wa msikiti wa Ijumaa Kitubini, Dar es Salaam. Kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tumepata mgeni kwa mara nyingine tena. Kama ada yetu, nastadhifu baadhi dhuyufu, tunakuwa tunawapata, na leo tumekuja na ndugu yetu Sheikh Mbaraka Wes Mbaraka ambaye ni maarufu sana, ni dai kabir katika nyanja na vijana wanaojitoa sana mambo mbalimbali katika yanayotuzunguka jamii yetu. Kwa hiyo leo tumepata bahati walil hamdu kututembelea hapa, basi na yeye kile ambacho Mwenyezi Mungu amwafikia kutufikishia atatuelezea, ambayo ametupendelea kutukumbusha na kutuelezea katika juhudi na umuhimu wa kumi la mwisho la Ramadhani, juhudi na umuhimu wa kumi la mwisho Ramadhani. Bila kupoteza muda ni mkaribishe awape salamu na kisha tuendelee. Sheikh Mbarak, fatafadhal mashkura.
Ahlan wa sahlan, marhaba.
Mashaallah, mashaallah.
Mashaallah,
Tumefurahika ujaji wako na alhamdulillah, hisia za furaha utaziona kipindi cha maswali kwa watazamaji wetu, maana wanapenda wageni katika kheri.
inshallah, mashallah, Allah yahfadh.
Na moja kwa moja tukuachie uwanja ambao uanze kwa himdi na kuwasalimu, kisha uingie katika maudhui moja kwa moja inshallah. Fa tafadhal mashkura.
Marhaba, mashallah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwanza kabisa tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuwezesha kuwa pamoja tena katika kipindi kama hichi, katika suhba ya shekhe letu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe baraka za mwezi mtukufu kama huu, asiuondoe kwa haraka kati yetu na atuwezeshe kudiriki mwezi huu katika miaka inayokuja.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi,
Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh.
amin ya Rabbi, amin, amin,
Vile vile tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie baraka katika kipindi kama hichi na manfaa kwa umma na jamii yote kwa jumla, waweze kupata mafunzo, masomo, mazingatio kutokamana na mambo mbalimbali yanayofungamana na taaluma ya dini yao.
amin, amin, amin ya Rabbi,
Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh.
amin ya Rabbi, amin.
Mashaallah.
Naam habibi, tumependa utukumbushe katika swala zima kumi la mwisho la Ramadhani, maana tumebakiwa takriban na siku moja tutaingia kwenye kumi hilo. Kwa hiyo ni vizuri watu wakapata ukumbusho na kujiandaa kwamba natakiwa tujitahidi vipi na umuhimu wake uko vipi katika hili kumi la mwisho la Ramadhani.
Naam. Ndio. Mashaallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Salman al-Farisi iliyopokewa na Ibn Khuzaima radhiallahu anhu Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Mwezi wa Ramadhani, kumi la kwanza ni la rahma, la pili ni la msamaha maghfira, na la tatu ni itqun minan nar, kuachwa huru shingo kutokamana na moto, mja kupitishwa kuwa huyu si katika watu wa motoni.
Masha. Tayeb.
Haya mafungu namna yalivyogawanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa kumaanisha kuwa hakuna rahma kwenye fungu la pili, hakuna rahma kwenye fungu la tatu, la, wala haimaanishi kuwa hakuna msamaha katika kumi la kwanza, hakuna msamaha katika kumi la mwisho, la, ama hakuna watu wanaachwa na huru na moto katika kumi la kwanza na kumi la pili.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha. Tayeb, tayeb. شو طيب.
Haimaanishi hivyo. Msamaha upo mwezi mzima, rahma ipo mwezi mzima, na vile vile kuachwa huru. Imekuja katika hadithi Mwenyezi Mungu katika kila usiku katika mwezi wa Ramadhani ana watu anawacha huru kutokana na moto, na katika baadhi ya riwaya watu 70,000.
ما شاء الله. الحمد لله.
Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.
اللهم آمين.
Kwa hivyo zinapatikana zote tatu katika mwezi mzima, isipokuwa kwa sababu mwanadamu kimaumbile yake ni mtu anachoka haraka sana, anapatwa na kitu kinaitwa futur.
ما شاء الله. طيب. فطور.
Futur, anakosa himma na nishati katika ibada.
طيب
Leo ukiangalia misikiti yetu, idadi ya safu ni tofauti na idadi ya safu ndani ya wiki ya kwanza.
طيب. ممتاز. صحيح حبيبي، صحيح حبيبي.
Unaona? Kiwango anachosoma mtu Qur'ani saa hizi si sawa na alichokuwa anasoma siku za mwanzo.
يا رب يا الله يا رب
Idadi ya rakaa za tarawih anazoziswali si sawa na zile anazoziswali sasa, kwa sababu ile futur tayari ishampata.
يا رب. إن شاء الله.
Na hii inatokamana na kutopatikana maandalizi mwanzo, sababu sisi tunaingia katika Ramadhani hatuna maandalizi, maana tunachoka haraka.
طيب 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 طيب.
Ndio maulama wakatuambia mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu, na mwezi wa Ramadhani ni wa kunyunyiza maji,
Mwezi wa Shaaban.
na mwezi wa Shaaban afwan wa kunyunyiza maji, na wa Ramadhani ni wa kuvuna. Sasa hatuwezi kuvuna kama ile mbegu
طيب. Hatujaiweka ardhini.
na hatujaipalilia juu yake. Naam, umeona? Sasa ile futur kwa sababu inampata mtu, ile nishati ilirudi. Kumi la kwanza limeisha, naomba haya la maghfira hilo linaanza, una renew ile nishati yake.
طيب طيب.
Unaona? Limeisha la pili, limekuja kumi la tatu, naomba haya kwenye kumi hili bana ndo la mwisho, na ndo kuna kuachwa huru na moto.
ما شاء الله.
Ile nishati inarudi, inafanyika upya. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi, ikifika kumi la mwisho shadda mizara, anakaza msuli wake, kile kikoya anakibana vizuri.
Sallallahu alaihi wasallam. طيب طيب.
Maana yake ni nini? Kinaya kuwa kisiwe kitamsumbua sumbua kila saa anafunga funga, umeona, awe ata focus na kuconcentrate na ibada.
ما شاء الله.
Wa aiqadha ahla, na zile thawabu hataki kuzipata yeye peke yake, na ahli yake vile vile, mke wake atamwamsha apate kuswali pamoja.
Allahumma salli sallam.
Wa ahya lailahu, atahuisha usiku wake.
ما شاء الله.
Alhabib, sisi twalala mwaka mzima, likifika kumi la mwisho hili si la kulala.
يا رب يا رب. صحيح صحيح صحيح.
Twalala, yani siku zote sisi twalala. Hili si kumi la kulaliwa, hili ni kumi la kuhuishwa.
يا رب.
Haimaanishi mtu asilale kabisa, atapata wazimu, lakini si kuwa nje ya Ramadhani unalala masaa 8 na kwenye kumi la mwisho pia unalala masaa 8.
Ramadhani the same thing.
Umeona? Muda mwingi unakuwa unapotea katika kulala. Naam.
Masha Allah.
Kwa hivyo ahya lailahu, akihuisha usiku wake. Na Imam Ibn al-Jawzi akizungumzia hali ya kumaliza, asema innal khayla idha sharafat nihayat al-madmari balaghat qusara juhdiha litafuza bisibaq. Farasi wanapokaribia mwisho wa mashindano, farasi wanapokuwa katika mashindano, akijua pale ndo mwisho, badhalat qusara juhdiha, ndo anatoa majuhudi yake ya mwisho kabisa.
طيب. طيب.
Unaona kwa nini? Litafuza bisibaq, apate kushinda tu katika mashindano.
السباق.
Asema fala takunil khailu aftana mink, mwanadamu yani usizidiwe na akili na farasi.
الله. سبحان الله.
Yani farasi anaona mwisho pale anaongeza, wewe unaona mwezi unakwenda kuisha ndo mwanzo, ile nishati na inapungua.
سبحان الله. Sino la mwisho. Subhanallah.
Kwa hivyo fala takunil khailu aftana mink, asiwe farasi ana akili ama anakuzidi katika maarifa, anakuzidi katika akili, akawa yeye ataongeza, wewe unapungua. Kwa hivyo likifika hili kumi, kunahitajika tashmir, unaona, bidii iongezeke, na kama wanavyotuambia maulama, mapungufu ya mwanzo huzibwa na ukamilifu wa mwisho.
Mwisho. طيب.
Al-umuru bikhawatimiha, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo huzingatiwa mwisho wake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa sisi mwisho wetu ukiwa mzuri, yale mapungufu yaliokuwa mwanzo yatazibika zibika, lakini kuwa na mapungufu mwanzo
Tayib, tayib. Bila shaka. Na mwisho mapungufu pia.
tutakuwa haipo mbali
A'udhu billahi min dhalika min al-khasirin tutakuwa.
kabisa.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi, tukamana hasa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa hivyo ukifika kumi la mwisho hili, kuna mambo kadhaa muumini atakana jipambe nayo. Kitu cha kwanza, kwa mtu ambaye kwamba ana nafasi ya kuingia itikafu, akae itikafu, maana ajifunge siku 10 hizi ajipinde, lakini itikafu.
Naam, itikafu. Mashallah, mashallah.
Unajua kuna itikafu
Bimaana itikaf.
wengine wanaka itikafu, si itikafu.
Itikaf.
Yani kuna baadhi huwa ni fursa ya kupata sehemu ya kulala, yani anafanya ile msikiti kama ni lodge, itika ya kuegemea.
Subhanallah. Itika yani.
Sasa yeye anakwenda analala usiku pale, anajua pengine kuna ubwabwa saa 8 za usiku baada ya kiamu daku, kwa hivyo anapata chakula, anapata sehemu ya kulala, alafu mchana anaenda shughuli zake.
Ya Rab.
La, hiyo si itikafu.
Ya Rab.
Mtu akiweza ingia itikafu siku zake zote zile 10 katika ile 10 la mwisho, nukta ya kwanza hiyo, kidogo awe katika khalwa.
Tayeb.
Unajua Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Sayyiduna Musa alayhi salam, alituambia wa wa'adna Musa 30 laila.
Alayhi salam. 30 laila.
Sawa, tulimwahidi siku hadi tujie siku 30.
10. 30.
Atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 laila, zikaongezwa 10 zikawa 40.
وأتممناها 40 سنة. طيب.
Sasa maulama wanatuambia mu'min anahitajia kwa mwaka apate japo siku 40 ambazo kwamba zitamkurubisha na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yani kidogo awe mbali na hili zogo la maisha, awe mbali na hili fujo lililoko nje huku, umeona sio?
طيب. طيب طيب طيب.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mwezi wa Ramadhani hizo tayari siku 30, kisha akatuwekea na siku 10 za Dhulhijja ambapo kwamba jumla ni siku 40.
ما شاء الله. 40.
Kwa nini? Ili upate yale mazingira ambayo kwamba Mtume aliteremshwa ndani yake Qur'an.
اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alikimbia ile jamii pale ya kuabudu masanamu, ya kufanya kila sampuli ya uchafu, akitoka kilomita 4 mpaka Jabal Nur kwenye Ghar Hira, mbali kabisa na lile zogo, mbali na lile fujo, akienda sehemu mbali.
ما شاء الله.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika bia, katika environment, mazingira yale, akamletea Sayyidina Jibril na kumteremshia wahi.
Wahi.
Sasa ili ule wahi wa Mwenyezi Mungu utaleta athari katika roho zetu, utatunyanyua daraja zetu, japo tuwe na mazingira kama hayo.
طيب. يا رب.
Sasa mazingira kama hayo hupatikana vizuri mtu akiweza kuingia katika itikafu, akawa mbali shona na shughuli za huko nje, akawa lakini tunarudi pale pale, hiyo ni itikafu.
Yuko farigh na shughuli zake.
Isiwe mtu anakwenda pale yeye ni kulala na kula na kupiga gumzo. Maanake wengine subhanallah wako msikitini, lakini Qur'an humoni kuisoma, adhkar humoni kuleta, darasa pengine ziendelee msikitini akai kusikiliza, yeye ni kuzungumza tu na kulala.
Mashaallah. Subhanallah. Ya Rab, ya Rab.
Umeona sio?
Afwan Sheikh, katika dhalika hilo pia saa nyingine ndo atumie simu zaidi, maana itakuwa huko tena ndani ya itikafu huko nje huko.
Kabisa. Na hiyo ni tashwishi kubwa ambayo kwamba imeshughulisha jamii zetu.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Naudhu billahi min dhalik.
Wako katika itikafu, umekimbia uchafu ulioko nje. Maanake uko nje utapambana na watu mapaja wazi, vitovu wazi, umeona sio?
Sahih, sahih.
Sasa unaukimbia ule kule nje, unakuja kupambana nao wote kwenye mitandao.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Naam. Lakini vile vile katika kumi hili kuna ibada ya qiyamul layl iko mwezi mzima.
طيب. طيب.
Lakini hili zaidi tekana ni akad, litiliwe mkazo zaidi. Na hii ni ibada ambayo kwamba wale wema waliotangulia walikuwa wanatuambia law alimatil muluku ma nahnu fihi min ladhatin la jaladuna bisuyuf.
طيب طيب. فيه الله لا بالسيوف ما شاء الله رجالنا بالسيوف.
Sema lau wale wafalme wangejua ile ladha tunayohisi sisi katika kusimama usiku, wangetupiga kwa mapanga.
سبحان الله، سبحان الله يا رب.
Ladha ya maajabu. Anasimama mtu usiku anaswali rukaiat, anaswali rakaa zake, akimalizia na witri, anapata nishati. Jambo la kwanza. Unaona Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam atuambia alaikum biqiyami layli, kama ilivyokuja katika hadithi ya Saidina Bilal, shikamaneni na qiyamu layl.
سبحان الله. اللهم صل وسلم عليه.
Kisha akatuambia fa innahu da'bu salihina qablakum, ni mwenendo wa wema waliokuwa kabla yenu.
الله الله. طيب.
Akataja fawaid mbalimbali, mwisho akataja mpaka swala la maradhi, akasema wa matradatu liddai anil jasad.
الله Allahumma salli ala ya
Qiyamul Layl inaondoa maradhi katika mwili. Sisi tunataabika mahospitali, vipimo, madawa, lakini tuna dawa nzuri mujarrab ambayo kwamba ni Qiyamul Layl.
Rabb ya Allah. Subhanallah.
Ukiifanya kwa kujaribu na shaka shaka,
Ile thamara itopatikana.
utapatikana yale matunda yake. Lakini ifanye kwa yakini, mimi ni mgonjwa na nataka yani dawa nipate ama tiba na pozo kutoka kwenye Qiyamul Layl kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Qiyamul layl. Allahumma salli ala Sadiqul masduq.
Leo katika buhuthat, katika studies zinazofanywa ulimwenguni na marisechi, wanabainisha kuwa mtu ambaye kwamba matabibu wa Kimarekani kubwa kubwa wamepitisha, mtu ambaye kwamba ana afya nzuri zaidi, wanasema ni yule ambaye kwamba anakuwa macho mida ya saa 10 za usiku huko.
Naam. Research mbalimbali. Naam. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Umeona? Sasa hilo jambo la kwanza.
Na hilo ndo naam.
Jambo la pili wanasema, alafu atakikana awe atapangusa mikono yake na uso wake na miguu yake, ataipangusa na maji.
Allah.
Sasa ukiangalia kuamka saa 10 usiku ndo kiamu yenyewe, na hili lingine ndo la kutawadha lenyewe.
Yote hayo mashaallah. Allahu akbar, Allahu akbar, bila shaka, bila shaka.
Umeona sio? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia kitambo. Hata kuna baadhi ya iyadat, baadhi ya clinic za ugonjwa wa nafsi, ukienda dawa kubwa wanaoifanya nini?
Tayeb, tayeb.
Anatuma tu ile nesi, anamwambia nenda kama oshe uso, panguse mikono, panguse miguu na maji. Anakuja anatulia yule bwana. Ndio hudhu ile inayopatikana katika udhu, ndio ile tiba inayopatikana.
Mashaallah.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kitambo sana, mataradatun lidai anil jasadi.
Allah. Anil jasad.
Leo ukisikia watu wengi wanaopatwa na maradhi haya yanayojulikana kama heart attack, maana maradhi ya moyo hayo, utapata cases nyingi ni mida hiyo, usiku mkubwa na asubuhi mapema.
Ndio.
Unaona sio?
Utakuta wengi hawapatilizi hiyo, ndio unakuta ile moyo.
Kwa sababu ile immune system inakuwa dhaifu katika kipindi kile cha usiku mkubwa ule.
Ndio, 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 ndio.
Unaona? Ndio maana saa nyingine mtu unaweza kulala umekatika ama unajipu, ukiamka asubuhi ukaliona limeiva limekuwa kubwa, kwa sababu kuna kipindi immune ilikuwa haikuweza kupigana.
Imeiva zaidi ya Rab, ya Rab. Tayib, tayib, tayib.
Unaona? Vikapata nafasi zile mikrobati zika.
Bakteria.
Naam. Sasa kwa sababu kipindi kama kile inakuwa iko chini, ukiamka unaiamsha. Kwa hivyo si rahisi wa kupatwa na ugonjwa wa moyo na magonjwa mengine haya.
Allah. Naam, magonjwa haya hatari.
Hili ni lingine nalo tunalo katika
Alhamdulillah ya Rab. Neema ya Uislamu wetu hiyo, mashallah.
alhamdulillah, thumma alhamdulillah.
Yani wengi wetu, afwan Sheikh Ibn Mudakhala, yani wengi wetu katika sisi tunajitahidi kufanya labda siku moja au mbili, kumbe ndani yake kuna faida adhima ambazo tungeweza kuzijua na kuziishi kihisia, ingekuwa tiba yetu ambayo hatupate mastresi, hatupate maradhi kama haya.
Marhaba. Mwaka mzima. Naam.
Kwa sasa hivi ulimwenguni imekuwa shekhe, yani swala la tiba, yani subhanallah, biashara kubwa na kila leo watu wanaumwa.
Sasa na haswa afya ya akili.
Subhanallah. Ya Rabbi, ya Rabbi,
Wanasema baada ya corona 53% imeathirika na afya ya akili.
ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi.
Yeah, mental health imeshughulisha watu wengi sana. Yeah.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe shifa inshallah. Lakini vile vile tuko katika kuitafuta Lailatul Qadr.
Amin, amin. Allah.
Tumeambiwa tufanye bidii kuitafuta katika kumi la mwisho. Na kumi la mwisho ndo hili linakuja.
Tansuha. Allah.
Na hasa katika witr, katika layali.
Naam.
Kwa hivyo mtu apatilize. Na hikma ya kufichwa ile Lailatul Qadr ni mtu awe atafanya nishati siku zote, kama ilivyofichwa saa la kutakabaliwa dua siku ya Ijumaa.
Tayeb.
Ni wewe utaomba kila saa, kwa sababu ukishajua ni wakati huu hutofanya wewe katika nyakati nyingine, utatime hiyo hiyo.
Kweli kabisa. Naam. Ile uta time ile ile time.
Angalia, hatujaambiwa, lakini tarehe 27 misikiti hujaa kuliko tarehe 20 zingine zote.
Sahihi habibi, sahihi.
Na hatujaambiwa kuiko pale, ni ile jitihadi tu, manake kama jitihadi ya Ibn Abbas anakuambia ukiangalia inna anzalnahu fi lailatul qadr mpaka mwisho, sura hii na maneno 30.
Naam. Lailatul Qadr. Naam.
Sasa ukiangalia salamun hiya, ile hiya ambayo kwamba ni dhamiri inarudi kwa Lailatul Qadr, imekuja kama neno la 27.
Hiya. Hiya na saba.
Kwa hivyo kumaanisha hili ndio
Mashallah. Lailatul Qadri na watu ndio ipupia hiyo, wengine wanakesha usiku mzima kwa siku hiyo, wengine anakuwa kidogo kidogo tu, lakini hiyo kweli sahihi.
umeona? Kwa siku hiyo. Na maajabu usiku huo jamaa utaiona katika Qiyamul Layl ni kubwa kuliko fajiri.
Sah.
Yani mtu ataiswali kiamu lakini fajiri haonekani msikitini.
Haonekani kamwe ya Rabbi.
Yani sunna ameitanguliza faradhi.
Kwa hiyo hikma kubwa Mwenyezi Mungu kutufichia yeye.
Ifichwe ndo kila siku mtu apate kuhuisha ule siku, apate fadhila ya siku zote zile
Ya Rabbi.
za mwezi mtukufu kama huu. Mwenyezi Mungu atujalie katika tutakaopata inshallah.
Alhamdulillah. Amin ya Rabbil alamin, amin ya Rabbil alamin. Ukiupata huo ndo shafanikiwa habibi.
Allah, miaka zaidi ya 80, khairu min alfi shahr.
Mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah.
Mashaallah. Na mara nyingine katika wale wenzetu wachache shekhe ambao wanafanya juhudi na kutaka kupata ile Qadri, wanatuuliza maswali mara nyingi. Mashallah, uwepo wenu labda ikapatikana clarification nzuri kuhusiana na yani ile Lailatul Qadri, mtu aombe nini au anaijua vipi kwamba Lailatul Qadri yote wanatafuta kwamba kama ndio hii basi nijipinde kwa zaidi na zaidi. Yani labda hapa utawasaidia vipi katika kwa dakika 5 hizi za
Mashallah, wanataja baadhi ya alamat ambazo kwamba wanasema inajulikana nayo Lailatul Qadr: utulivu, kutokuwa na upepo mkali, kutokuwa na jua la kuchoma, umeona sio, ile weather na sukun inayopatikana.
Mashaallah, choma,
Kuna baadhi ya alamat ambazo kwamba wanazitaja maulama. Dua ni ile aliyoomba Sayyidatuna Aisha, alimwambia Mtume, Rasulullah, nikidiriki Lailatul Qadr niombe nini?
mashaallah, radhiallahu anha.
Akamwambia sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Afuun tuhibbu al-afwa. Allah ya Rabbi,
Mtu asome dua zote unazozijua, lakini hii akithirisha, ilete kwa wingi zaidi.
mashaallah,
Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, ilete kwa wingi sana.
tuhibbu al-afwa fa'fu anna. Mashaallah. Na ukiangalia ilivyo, yani moja kwa moja ndio jambo tulitafutao sisi kupata afwa ya Mwenyezi Mungu.
Tutafuta afwa na msamaha kutoka manake mwezi huu ni mwezi wa kusafishwa, ni mwezi kama wanavyosema maulama, ashuhuru ka auladi Yaqub, miezi ni kama watoto wa Nabii Yaqub.
Mwenyezi Mungu, subhanallah. Ya Rab, ya Rab.
Mtoto Nabii Yaqub alikuwa 12 na miezi ni 12.
Tayib. Tayib. Tayib.
Katika wao 12 alikuwa anapendwa zaidi ni Sayyidina Yusuf, na mwezi unaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni Ramadhan.
Alayhi salam, alayhi salam.
Na ndio maana ndio mwezi pekee uliotajwa kwa jina katika Qur'ani, akatuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran.
Allah. Sah. Unzila fihi alquran. Mashaallah.
Lakini watoto 11 wa Nabii Yaqub walipata kurudi nyuma, wakatubia, wakarudi kwa Mola wao kwa kupitia ndugu yao Sayyidina Yusuf. Na sisi madhambi tunayofanya katika miezi 11, ukifika mwezi huu wa Ramadhani inakuwa ni fursa ya kusamehewa dhambi zetu zile.
Mashaallah, mashaallah. Mashaallah.
Umeona?
Mashaallah, mashaallah.
Kwa hivyo ndo mwezi wake wa kutaka msamaha kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Rab.
Ikiwa mtu hatopata ule msamaha katika mwezi huu, atarajia ataupata wapi tena?
Ya Rab, naudhu billahi min dhalika ya Rab.
Anasema in lam tatib fi taibatin inda tayyibin bihi tabat ad-dunya fa aina tatibu, ikiwa hukuwa mzuri Madina katika mji wa Mtume, Mtume ambaye kwamba dunia nzima imekuwa nzuri kwa kupitia yeye, utakuwa mzuri wapi tena?
Allah. Allahumma salli sallallahu alaihi wasallam. Allah. Wapi tena ya Rab, ya Rab.
Sasa kama hukupata msamaha katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa msamaha, utarajia utaupata wapi tena?
Mashaallah. Kweli, kweli, kweli habibi.
Pa kupata ni hapa tu. Na ndio maana akasema raghima anfu mri'in adraka ramadhana wa lam yughfar lahu, ameangamia mtu ambaye kwamba ataingiliwa na Ramadhani kisha asipate msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab. Hakupata msamaha. Allah. Naudhu billahi min dhalika ya Rab.
Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao inshallah, asitutoe katika mwezi kama huu isipokuwa ametusamehe dhambi zetu, turudishe kama siku tuliozaliwa na mama zetu, tuwe weupe kabisa, wasafi, hatuna madhambi yoyote, wala hatuna uchafu wowote ya Rabbi.
Amin ya Rab, amin. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. Amin ya Rab. Amin ya Rab. Mashaallah ya Rab. Aturuzuku ile qiyam yenyewe aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam tukitoka kayaumi waladatna ummina inshallah.
Naam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Ihtisaban ma taqaddama min dhanbi, mashaallah.
Ngala katika neema ya Uislamu ni kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa ujira kwa kupitia ibada ya sunna kama alivyotupa kwa kupitia ibada ya faradhi.
Faradhi ya Rab, ya Allah.
Huko ametuambia man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayefunga Ramadhani. Kufunga Ramadhani ni faradhi, lakini natija ikawa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, tasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Kisha huko akatuambia man qama Ramadhan, atakayesimama usiku wa Ramadhani.
Subhanallah. Ramadan. Tayeb.
Kisimamo cha Ramadhani ni sunna, si faradhi, lakini natija ni ile ile, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Sahih, sahih, sahih. Ghufira lahu ma ya Rabbi.
Yani katika sharaf Na utukufu wa mwezi wa Ramadhani, huku mambo hubadilika kabisa, ikawa faradhi ni kama 70, sunna ni kama faradhi.
Ya Rab, ya Rab.
Alhamdulillah.
Wafaqana Allah bima yuhibbu wa yarda. Asante sana Shekhe kwa tahadhiri nzuri kama hii, good presentation, na imani kubwa wenzetu wanaotutazama wamefarajika, japo muda mfupi, tutaraji naye ingekuwa muda mrefu sana tukapata faida na faida, lakini imekuwa hii wanavyotuambia wanachoni maqalla dalla, uchache lakini imejulishwa kwa uzuri sana.
Amin, amin. Amin. Alhamdulillah.
Sasa turudi studio kwa mapumziko mafupi, kisha tukirejea inshallah itakuwa sasa ni fursa yao ya kukuuliza maswali inshallah.
Inshallah. Marhaba. Inshallah.
Wana studio karibuni inshallah.
Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Karim.
Natakia Ramadhan Karim.
Mabingwa wauzaji wa bidhaa bora za mahitaji ya nyumbani, A to Z Supermarket wanakuletea ofa maalum katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani Ramadhani Ofa, ambapo utapata punguzo maalum la bei kwa kila bidhaa utakayonunua. Tuna bidhaa zote za mahitaji ya nyumbani na zinapatikana katika ubora wa hali ya juu. Unaweza kufanya malipo kwa pesa mkononi, yaani cash. Unaweza kulipa kwa kadi au unaweza kununua bidhaa kwa njia ya mtandao online, na unaletewa bidhaa hadi mlangoni kwako. Tembelea matawi yetu sasa Ocean Road na Palm Residence Building, Temeke, Dar es Salaam. Tupigie 0222137894 na 0682919. A to Z Supermarket, everything under one roof.
Nawatakia Ramadhan Karim. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib,
Ramadhan Karim.
Natakia Ramadhan Karim.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni tena watazamaji wapendwa katika kipindi chetu hichi, pati ya pili ya maswali na majibu. Leo tunayo shekhe hapa, Shekhe Mbaraka Wes ametutembelea. Basi inshallah tunatasharafu na yeye, muulize maswali yenu inshallah atawajibu. Nambari yetu ni 0752 10 80 90. Moja kwa moja shekhe katika laini hapa yuko mmoja katika wapenzi wakubwa wa darsa, Dr. Yazid Akida, karibu sana.
Ahsantum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu sana dokta.
Ahsantum. Mtume amesema bana, maneno mafupi ndio yanaelimisha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sheikh Mbaraka ameongea kwa uchache sana, lakini ameeleweka na hata mwenyeji wake umechangamka, kama ambavyo wasikilizaji nasi tumechangamka.
Inshallah. Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim. Anasema ni iktibasi nur, mashaallah. Allah yahfadhuhu wa yatilu umrahu inshallah.
Naam, naam. Sasa niingie katika swali, hususan katika kumi hili la mwisho.
Naam. Tayib.
Wanadamu tumeingia katika heka heka za utafutaji.
Naam.
Siku hizi hakuna usiku wa manane, umebaki jina.
Naam.
Tukumbuka usiku wa manane hutakuta hata mtu barabarani.
Tayib.
Sasa hivi ukilala mwenzako ameamka.
Allahu akbar.
Sasa nije kwa Sheikh Mbaraka.
Naam.
Kwa mfano mimi nimejipangia kumi lote la mwisho ama Ramadhani nzima, nataka niamke usiku mzima ule
Tayib.
mwanzo mwisho, lakini kutokana na uchovu wa mahangaiko yangu, je, Lailatul Qadr, usiku la Lailatul Qadr unapofikia ninawekwa fungu gani?
Naam. Ndiyo.
Ni yangu ninayo, lakini katika ile witiri ile nakosa kutokana na mihangaiko yangu ya dunia, kwamba nimetia nia niamke, lakini sikuamka, nimekuja kukuta tu niko swala alfajiri.
Naam. Tayib, tayib.
Hilo swali langu la kwanza.
Tayib.
Swali langu la pili, amezungumza shehe kwamba misikiti tayari imeanza kukonda, kama ilikuwa suruali ya bana sasa inaanza kupwaya.
Tayib.
Ni kwamba wale wanaoswali tunakaa nao majumbani, waliwezaje kwenda kuswali alafu tuwaache watoke kwenye kuswali?
Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Na swali la mwisho linakuja hapa katika mashehe nanyi, Niwe radhi.
Ndio.
Wallahi najitahidi kutoa darasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini haya madarasa sio endelevu katika miezi mingine?
Tayib, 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 tayib.
Niache nao maswali matatu inshallah.
Asante sana dokta, tunashukuru kwa swali lako zuri kama hilo, na shekhe hapa inshallah atakujibu, tamfafanulia moja baada ya nyingine kwa njia ya television. Shekhe Mbaraka hafidhakumullah, mzee wetu dokta huyu bwana ana bidii sana, anaishi Tanga pale, lakini hakosi darsa kupiga simu siku zote, mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie, na yeye ndo anakuwa mfunguzi, au akikosa basi walau mwisho atakitimisha.
Mashaallah.
Leo katika masuala yake anaomba umsaidie jambo moja. Anasema utafutaji sasa umekuwa kidogo jambo linajulikana lina changamoto kidogo, shughuli zimekuwa nyingi, na hili kumi la mwisho yeye ametia nia haswa aweze kupata qiyamul layl Lailatul Qadri, lakini kutokana na kule kuchoka kwake ameweza kuwa siku apate au asipate moja kwa moja, anashtukia kwamba Lailatul Qadri ishapita, yeye amelala moja kwa moja hakuamka. Je, hapa yeye anakuwa fungu gani? Ile ndio swali lake la kwanza.
Mashaallah. Kwanza utafutaji ni ibada, tufahamu hilo.
Masha masha
Ikiwa mtu riski yake ni ya kujituma, hawezi kujifaraghisha na itikafu, ya kujituma siku kwa siku, hana budi kuendeleza, ama nafasi yake katika jamii yahitajika hivyo.
masha masha
Na kama walivyokuwa wakisema mabwana kubwa waliotangulia, wanasema dhikri ya seremala ni msumeno wake.
mseno wake, mashallah.
Ukisema ushike tasbihi utakuwa hufanyi kazi sasa.
Sahihi sahihi sahihi, jembe lake Allah,
Unaona, na dhikri ya mkulima ni jembe lake. Naam. Madamu alikuwa katika kupambana na kutafuta halali alipokuwa taabani, akawa na mapungufu katika usiku, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake.
nia yake ya Rabbi
Hakulala tu kwa ajili ya kutaka kupitisha usiku, ni kughilibiwa na ile machovu.
kupitisha.
Lakini aweke azima kuwa japo sehemu ndogo katika ule usiku ataupata japo ule wa mwisho inshallah.
Mashallah mashallah, kidogo. Mashallah mashallah, asante sana Sheikh kwa tawdhihi nzuri kama hiyo. Nafikiri mzee wetu dokta atakuwa ameweza kuelewa vizuri. Swali lake la pili anasema misikiti kama ulivyosema inaanza kurudi nyuma, watu kuwa kupungua. Sasa ilikuwaje watu wako manyumbani, anasema wako majumbani, kwa nini mwanzo wamepata hima baadaye wanapungua? Wenzi wao waliokuwa pamoja nao wako wapi? Kwa nini wasiwahimize hata Ramadhani ifike mwisho ikaenda vizuri? Nadhani Shekhe, hii ni sababu gani? Kwa nini iwe hivyo alafu mwisho wanapungua?
Naam, watu wanatofautiana katika maandalizi. Wenyewe wanasema al-ata'u biqadri al-wi'a, kile unachopewa ni kutokamana na size ya kichombo ulichokuwa nacho.
Tayib, tayib. Ya.
Unajua akija mtu kwa mfano anasema trailer imejaa tende, akasema kila mmoja aje ateke atakavyo.
Tayib.
Atakayekwenda na sufuria ndogo hawezi chukua sana aliyokwenda na beseni.
Hussein, sahihi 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 sahihi.
Unaona, hawezi chukua sana aliyokwenda na kikapu. Sasa kila mmoja ataa ya Mwenyezi Mungu anayoipata katika Ramadhani ni kutokamana na kiwango cha maandalizi aliyokuwa nayo katika nje ya Ramadhani.
Tayib tayib, mashaallah.
Unaona, maandalizi yakiwa madogo mtu anachoka haraka. Maandalizi yakiwa makubwa anaweza kumsukuma hata mpaka nje ya Ramadhani akawa ni mwenye kuendelea.
Ya Ramadhani sawa. Tayib.
Wengine wapo, siku hawapo, na wanawakumbusha. Wanakumbushwa daima, sawa kwenye madarasa, mahutba, wenzi wao, bana hatukuoni, haya twende.
Mashaallah, lakini inatokana na ile istidadi yake haikuwa nzuri.
Umeona? Kwa sababu istidadi haikuwa mzuri, anajipata athar ni nyingi, udhur zinakuwa nyingi, sisikii vizuri kwa sasa, nimeliko iftari huku. Naam.
Mashaallah, jazakumullah khair Sheikh Mbaraka Aweso kwa hilo jawabu zuri.
Yako.
We Dr. nafikiri na wengine watazamaji wetu wameelewa kwamba kumbe natija ya haya ni yale maandalizi yao, wanatakiwa wajiandae vizuri ili hata ule mwisho wa Ramadhani watakuwa wana juhudi zaidi na zaidi. Swali lake la mwisho anasema, wala ladhim najitahidi mashekh kama hivi kutupatia darsa ndani ya Ramadhani mzuri mzuri. Anasema kwa nini darasa kama hizi ambazo zinataalaki na Ramadhani zisiwe nje pia ya Ramadhani, kama vile tuendelee kupata raha hii. Anasema kwa nini isiwe hivyo? Na hii inaonyesha kwa sababu ya shauku yake na mahaba ya khair.
Inshallah.
Lakini utamsaidia vipi katika jambo kama hili kumjibu habibi?
Mashaallah. Mwenyezi Mungu amzidishie.
Amin.
Alhamdulillah, darasa zipo mwaka mzima.
Mashaallah. Na hususan afwan mudakhala, hususan kama akiwa Ana juhudi zaidi sasa, ajiongeze sasa hivi afuatilie TV Huda Kenya kule ambao unaisimamia, mashaallah.
Naam.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nyumbani pale na watoto tunaifuatilia, wanafaidika vitu vingi sana, wanafaidika vitu vingi.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo jazakumullah khair, yukrimukumullah ala hadha.
Amin, amin.
Kwa hiyo tumwambie na mzee wetu na madarasa yapo, taratibu zipo hata baada ya Ramadhani.
Nafuatiliwa tu na
Inshallah, jazakumullah khair. Naam, katika laini hapa mtazamaji wetu.
amin yake.
Hello. Hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Habari?
Nzuri, unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Napiga simu kutoka Kahama, naitwa Omari Muhammad.
Bwana Omar Muhammad wa Kahama, uliza swali lako.
Swali langu nauliza kwa shehe hapo,
Ndio.
kwa wale wazee ambao hawajiwezi kufunga au kwa wale vijana ambao tayari wana maradhi endelevu ambao hawawezi tena kufunga,
Naam.
nini ni hukumu yake ipi?
Ndio.
Na baadhi ya wanazuoni nimesikia baadhi yao wanasema kwamba walipe sijui wafuturishe maskini. Kama ni hivyo sasa, nataka nikujua pia wanafuturishaje au maskini, yani unamlisha mmoja mmoja au unaandaa karamu ya siku wanafutari wote kwa pamoja?
Haya, asante sana Bwana Omar.
Naomba ndio, naomba.
Shekhe amekusikia hapa, atakujibu swali lako kwa njia ya television. Naam, Shekhe Baraka Wes, ndugu yetu huyu Omar Muhammad wa pale Kahama, yeye anasema anaulizia watu wawili, wale ambao wasioweza kufunga kabisa sababu utu uzima, au wawe si watu wazima bado katika umri mashallah, lakini wana maradhi ambayo endelevu. Hawa hukumu yao iko vipi? Kwa sababu yeye anasema anasikia sikia tu kama si wanatoa fidia au wanalisha watu. Sasa hajui ili kulisha watu au kutoa fidia, hawakusanyi watu siku moja walishe au ape vipi mmoja mmoja, yani ndo anaulizia swali kama hili.
Naam, kwa mtu mzima ambaye kwamba hawezi kufunga ama mgonjwa mwenye ugonjwa kuendelea, anatoa fidia kibaba.
Tayib, tayib.
Kibaba ama mud, ambayo kwamba kwa vipimo vya sasa baadhi ya maulama wanasema ni gramu 600, wengine wanasema mpaka 700, kutoka shakani bora utoe 700.
Tayib.
Kwa hivyo ataangalia tu chakula kinachotumika zaidi katika mji wao.
850.
Unaona?
Tayib, tayib.
Ni mchele, ni mahindi, ni ngano, chochote kile kinachotumika, gramu 700.
Ndi ngano, tayib.
Ana uwezo hata kilo akiongeza ni kheri. Ataangalia maskini kwa kila siku atampatia kiwango hicho.
Mashaallah, mashaallah.
Naam.
Jambo zuri sana. Nafikiri ndugu yetu lakini aliuliza kwamba je, akusanye pamoja au ampatie mmoja mmoja?
Apatie kibichi.
Kibichi mmoja mmoja.
Anaweza kupatia mmoja mmoja, anaweza kuzikusanya za siku kadhaa akampatia mmoja.
Akampatia.
Naam.
Jazakumullah khair. Inshallah ndugu yetu Omar Muhammad wa kule Kahama atakuwa ashapata jawabu lake kwamba inatakiwa uwape mmoja mmoja na kiwe chakula bado hakijapikwa, sio ile ukipika tena inakuwa masala mengine na sio yale ya fidia kama tulivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, katika laini hapa mtazamaji wetu. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Mtimbila,
Mtimbila, mkoa upi Mtimbila?
mkoa wa Morogoro.
Naam, mkoa unaitwa nani?
Mimi kazi yangu ni naitwa Idrisa Rajabu.
Unaitwa nani? Bwana Idrisa Rajabu wa hapo Mtimbile, uliza swali lako.
Swali langu ni hivi,
Naam.
mimi kazi yangu ni mlinzi.
Taib.
Sasa na hii siku ya Lailatul Qadri nina asilimia 95 inshallah, kama nitakuwa salama sitaweza kuipata. Sasa nifanyaje ili niipate?
Wewe ni kazi yako ni mlinzi na una asilimia 95
95 ni
kutoipata au kuipata?
kutoipata kwa sababu nitakuwa nipo kazini kwa muda huo
Ulinzi wako asubuhi au jioni, usiku?
wa usiku.
Ndio fursa hiyo. Haya, inshallah Sheikh hapa amesikia, atakujibu swali lako kupitia television. Na Sheikh Baraka Aweso ndugu yetu huyu wa pale Mtimbila Morogoro, mkoa wa Morogoro, anauliza yeye ndo ana kazi ya ulinzi.
Sasa yeye anasema na 95% hawezi.
Yes, 95 na 99% ya kuipata. Maanake mashallah, wewe kazi yako ni usiku. Umeona sio? Turudi pale pale.
Naam,
Dhikri ya mkulima ni jembe lake.
jembe lake.
Sio na dhikri ya seremala.
Tayib, tayib, msumeno wake.
Kwa si sharti wewe uwe msikitini na tasbihi ndio ipate Lailatul Qadr. Pale pale ulipo katika kazi yako, madamu upo macho unalinda, pale pale sasa wewe leta adhkari zako, tia dua zako, na inshallah utaipata tu biidhnillah.
Tayib, tayib. Mashaallah, dhana yake Mwenyezi Mungu ataigeuza kuwa nzuri zaidi, maanake sasa baada ya 99% kuikosa itakuwa 99% kuipata.
Amin. Kuipata bila shaka.
Basi alikuwa hajui ile namna gani ya kuifikia.
Ndio.
Basi inshallah ndugu yetu huyu Idrisa Rajab wa pale Mtimbila Morogoro, jawabu Sheikh ameshakupatia kwamba wewe ndio una fursa nzuri zaidi, si kwamba lazima uende msikitini, pale pale ulipo kwa riwaya mbalimbali kwamba wewe ndio jambo lako hapo, basi taidi adhkari mbalimbali, dua kumwelekeza Mwenyezi Mungu, naye ikiwa Lailatul Qadr imekuja na wewe utaipata. Allahu Taala alam. Naam, katika laini mtazamaji wetu. Halo.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Suleimani Mashauri kutoka Katoro Geita.
Naam, Bwana Suleimani Mashauri wa Geita, ulio swali lako?
Mimi bwana, mimi hapa kwangu nimefunga, lakini mke hajafunga leo mwaka wa tatu. Sasa nifanyeje? Nimlipie naye zakati fitri au namna gani?
Taib, taib. Haya, shekhe yupo hapa amekusikia, atakuongoza na nini cha kufanya. Anasema shekhe, huyu bwana na mkewe, yeye anafunga lakini mkewe afungi huyu mwaka wa tatu. Sasa anauliza afanyeje, na pia zakatu fitri amtolee? Anauliza yeye.
Hafungi ni kwa sababu hataki kufunga, ama hafungi kwa sababu ya uvivu, ama haamini kama ni wajibu wake, ama hafungi ana udhuru wa ujauzito na kunyonyesha.
Naam, naam. Sasa hapo ndo kilichotakiwa tumdadisi yeye anashindwa vipi kwa huyo mkewe, lakini kwa kumsaidia unaweza ukatasiti dhau kidogo kidogo.
Ndio. Naam. Ikiwa hafungi kwa kuwa haamini kama ni wajibu kwake, hiyo itakuwa ni kufru, waliyadhu billah.
Kufru, naam, tayib, dhalika.
Unaona? Ikiwa ni uvivu ni kunasihiwa, na lazima alipe miaka yote hiyo ambayo kwamba hajafunga, na atalipa fidia kwa miaka iliyopita ambayo kwamba imezungukwa na kuingiliwa na Ramadhani nyingine.
Tayib, hajafunga. Tayib. Mwingine. Tayib.
Kwa hivyo kwa ule mwaka wa juzi atalipa fidia mbili kwa kila siku.
Naam. Sahihi, sahihi.
Naam. Ikiwa ni swala la ujauzito, basi baada ya Ramadhani atalipa, na atalipa fidia kwa ile iliyozungukwa na mwaka.
Naam. Tayib, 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 tayib.
Naam.
Mashaallah. Jazakumullah khair Sheikh Mbaraka kwa tawdihi jambo zuri kama hilo, na hii ndio sifa ya wanachuoni, kwa maana hatukuweza kumhoji nini hasa mkewe anashindwa kufunga, lakini Sheikh ameweza kumbainishia hali zote. Kwa hiyo aangalie hali gani mkewe anayo hapo. Manake huwezi mtu kawa wewe Muislamu alafu usifunge Ramadhani hivi bure bure tu, ama kwa kuna asbabu, basi Mwenyezi Mungu atakuchukulia kwa hizo sababu zako, lakini lazima saumu uje uilipe na kutoa fidia kama alivyoelekeza Sheikh hapa. Allahu Taala aalam. Naam, katika laini hapa mtazamaji wetu. Halo? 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 Hii simu ilikuwa ya mbali kidogo, naona mawasiliano hayakuwa mazuri. Halo?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Dr. Yazid Akida, na umerejea tena.
Naomba mniwe radhi, nimekuja na swali kutokana na swali lililojibiwa.
Tayib, tayib, tayib.
Hichi kibaba cha gramu 600 hakiko kwenye robo wala hakiko kwenye kilo kasoro, na nimekuwa nikisikia mimi kwamba kibaba ni kilo 2.5 mpaka 3.
Naam.
Sasa ipi hapa ni sahihi?
Kibaba kinachotumika ni gramu hizo 600 ama ni ile, maanake zakatul fitri tunaambiwa gramu kilo 2.5 mpaka 3, ndio maelezo yalikuwepo katika elimu tulizokuwa nazo.
Tayib, tayib, tayib.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Naam.
Sheikh atakusaidia hapa.
Swali la pili. Na?
Nasema Sheikh atakusaidia kwa swali kama hilo, tumwachie yeye awe.
Sawa, maanake hiyo ni changamoto kubwa sana hiyo hapo tunayo.
Basi inshallah leo kwa biidhnillah itakuwa changamoto imemaliza inshallah. Sheikh hapa mzee wetu amerudi tena, Dr. Yazidi Akida pale Tanga Chumbageni, kutaka ufafanuzi zaidi, na naona kama kidogo amepata confusion katika jambo hili. Nilipoambiwa kwamba kibaba inakuwa ni gramu 600 kama kuelekeza, baadhi ya wanawake akasema mpaka 700 kutoka Shakani. Yeye anachanganya, anapata tabu kwa sababu ni kibaba kipi hicho, kwa sababu wao wanaambiwa wengine watoe kilo 2.5, alafu hapo wakahitaja zakatul fitri. Sasa katika haya naona kama amepata babaiko kwamba amechanganya fidia huku na zakatul fitri au vipi, utamsaidiaje hapo habibi?
Naam, amechanganya vipimo viwili tofauti. Sisi tuna kibaba na tuna pishi.
Naam. Pishi sahihi.
Kibaba inaitwa mud na pishi inaitwa saa.
Saa, tayib.
Pishi ni vibaba vinne.
Tayib, tayib, vibaba vinne.
Pishi moja ni vibaba vinne.
Vinne.
Kwa hivyo tukisema kibaba kimoja ni 600 gramu, tunakuja katika kilo 2 na gramu 400. Ndio hiyo kilo 2.5 alikuwa anahitaja. Umeona?
Tayib, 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 tayib.
So amechanganya kati ya pishi na kibaba.
Na kibaba.
Ile pishi ni kiwango cha kutoa kwenye zakatul fitri, na kibaba ni fidia ya yule ambaye kwamba hakuweza kufunga, ima kwa utu uzima ama kwa maradhi, unaona, ama kwa zile adhari zingine za kunyonyesha na mengineyo.
Fitri, sahihi, sahihi. Kuweza kufunga. Tayib, tayib.
Kwa hivyo ni vipimo viwili tofauti kwa maeneo mawili tofauti.
Tayib, tayib. Jazakumullah khair Sheikh kwa clarification kama hiyo. Nafikiri mzee wetu Dr. Yazidi utakuwa umepata clear picture kuhusu hili jambo kwa maelezo mafupi sana, kwa sababu hapo ulikuwa umechanganya vitu viwili. Kuna fidia ya mtu ambaye hakuweza kufunga kwa dharura nyingine zozote, na pia kuna zakatul fitri ambayo vimetajwa viwango, vipimo viwili tofauti. Huku imetajwa pishi katika zakatul fitri na huku kwenye kulipa fidia imetajwa mud ambayo ni kibaba. Zote hizi zina utofauti. Sasa usichukulie kilo 2.5 kama ulivyoambiwa, hii ni ya zakatul fitri na hii ya fidia ni kitu kingine, sio hiyo zakatul fitri. Allahu ta'ala a'lam. Naam, katika laini hapa mtazamaji wetu. Hello? Hello?
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Sanga Ndala hapa kutoka Mbagala.
Naam, bwana Panga Ndala, leo umepata wepesi wa kumuuliza shekhe hapa inshallah.
Naam, naam, naam. Mungu ni mwema.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Mimi nasema labda kwa sisi kwa upande wengine kuna baadhi ya watu wale madalali wale wa vyumba, viwanja na majumba. Huwa mara nyingi tunapata changamoto sana katika utendaji wetu wa kazi, kwa sababu nahisi huwa tunafanya makosa, kwa sababu unaweza kukuta unafanya udalali katika chumba alafu na wewe unapewa tena na hela ya chumba zaidi, alafu unaweza ukafanya udalali wa kwenye kiwanja, kumbe mtu anauza kiasi kadhaa, wewe unazidisha. Sasa sisi tutakuwa kwenye makundi gani hasa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani?
Haya, madam shekhe yupo hapa, atakusaidia jambo lako kama hilo. Huyu naye shekhe ni katika watu ambao nao wanajitahidi kuuliza uliza sana maswali kipindi cha darsa. Anaitwa bwana Panga Ndala, hilo ndio jina lake la asili, jina lake asili hatulijui. Anauliza yeye katika shughuli zao kuna kitu mambo ya udalali. Sasa udalali manake ile kwamba kuwa intercession katika jambo la kuuza au kununua. Anasema kipindi cha Ramadhani wanapata ugumu mmoja kwa sababu tabia yao, kama nchumba akimkodisha mtu naye anapata pesa ya juu, au kama kiwanja kinauzwa, sengine mwenyewe labda anauza milioni 200, wao wanaweka 250. Sasa hii anahofia miezi ya kawaida anaona kama sawa yeye, lakini ndani ya Ramadhani hii anahisi kama kitu kidogo, si utamsaidia vipi hapa katika
Ikiwa mwenye asset, sawa ni nyumba ama ni kiwanja, amemwekea kiwango maalumu, yeye hafai kuzidisha.
Naam. Naam. Tayib, tayib, tayib.
La, ikiwa amempa uhuru wa kuongeza chake, anafaa kuzidisha.
Naam. Mashaallah.
Naam.
Sawa iwe Ramadhani au nje ya
Sawa ni Ramadhani ama ni nje ya Ramadhani.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa sababu anaweza kuwa yani anamdhuru mwenye kiwanja. Mara nyingine mtu anaambia uza milioni 100 anaweka milioni 200, anapata sawa na yule mwenye mmiliki.
Sahihi, sahihi.
Sasa anachelewesha kile kitu kuuzika, yule anadhurika na ana haja nacho, inakuwa ni makosa.
Sahihi, sahihi. Kuzika. Sahihi, sahihi.
Naam.
Jazakumullah khairi Sheikh kwa jawabu zuri hilo fupi yenye kueleweka. Kwa hiyo ndugu Pangandala na watazamaji wetu wengine wote inshallah mmeshuhudia jawabu kama hilo, kwamba inaangaliwa hali mbili. Ikiwa yule mwenyewe mwenye asset ile hakuweka kiwango maalum, kwa sababu anayetafuta mteja kwa hali itakayokuwepo, basi sasa wewe unayo namna ya kuweka bei unavyotaka wewe, lakini akishasema kwamba bei yake maalum, basi wewe hufai kuzidisha zaidi, kwa sababu unamdhuru yeye na kumcheleweshea ile hali yake. Allahu taala alam. Sawa iwe ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani. Bwana Pangandala, jawabu lako ni kama hilo. Naam, katika laini hapa mtazamaji wetu.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Rujewa Mbarali.
Naam, unaitwa nani? Rojoa Mbarali.
Ndiyo, Adamu, naitwa Adamu.
Naam, bwana Adamu, uliza swali lako.
Mimi shehe wangu samani, nilikuwa naomba kuuliza, tumekuwa tukizoea kwamba asilimia kubwa Lailatul Qadri tunaipata katika 27 ya mwezi wa Ramadhani. Je, tukiachana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hizi siku zingine za kawaida, ingawa tumeamrishwa tufunge suna kati ya ile Jumatatu au Alhamisi, hii Lailatul Qadri huwa inaweza isiwepo katika siku tofauti na Ramadhani?
Taib. Haya, bwana Idi wa Rujewa pale Mbarali, shekhe hapa atakusaidia. Anauliza huyu kutokana na hamasa ya Lailatul Qadri. Je, Lailatul Qadri kuna masiku ya kawaida unafunga Khamisi na Jumaa na anasimama usiku, haiwezi ikawa eneo ila huko au tu ndani ya Ramadhani? Anauliza Lailatul Qadri.
Inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie himma katika ibada inshallah.
Amin, amin, amin ya Rabbi.
Yeye asimame usiku hata nje ya Ramadhani, afunge siku zingine, impatie kama maandalizi ya kuingia katika Ramadhani na kuhudumu katika ibada ndani yake na kufikia kupata taufiki. Lakini Lailatul Qadr ni ya Ramadhani.
Mashaallah, mashaallah. Haya bwana Adam wa hapo Rujewa Mbarali, umepata jawabu lako kwa shekhe. Ni jaribu kupokea simu ya mwisho tuweze kufunga kipindi. Halo.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naitwa nani? Napiga simu kutoka wapi?
Naitwa Omar Muhammad kutoka Kahama, nimerudi tena.
Ah, bwana Omar Muhammad, haya karibu tena.
Nashukuru sana kwa majibu, nimeelewa ya shehe.
Ndio.
Ila na swali jingine kwa shehe pia la mwisho.
Ndio, ndio.
Kwa wale watu ambao sio wenzetu katika imani, watu wa upande wa pili wa Kristo,
Ndio.
inajuzu kutufuturisha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Maana kuna baadhi naona wanafuturisha Waislamu. Je, inafaa hii?
Sawa, shekhe yupo hapa atakusaidia jambo hilo. Shekhe huyu mwenzetu Omar Muhammad wa Kahama amerudi tena na ameshukuru kwamba majawabu aliyompa ya mwanzo imemfidisha vizuri, lakini kuna hii swali pia linamtatiza kwamba hawa wenzetu tunaoishi nao ambaye Wakristo au kwenye imani yetu, mara nyingine inatokezea wanatukirimu kutupa futari au wanaalika. Je, hili jambo anafaa yeye kama kuhudhuria au kupokea kitu kinachotoka upande wao?
Naam, wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum, anaweza kufuturu ama kuchukua chakula chao madamu ni cha halali.
Naam, naam. Okay.
Cha halali kwa maana chakula chenyewe ni halali, si haramu, kwa mfano kama nguruwe, na kimetokana na pato la halali, anaweza kula.
Ni halali. Mashallah. Mashallah.
Naam.
Mashallah. Barakallahu fikum Sheikh Mbaraka Weshu. Sisi kikubwa hapa ndugu yangu Omar Muhammad, umeambiwa uangalie masdari ya ile unachopewa wewe, ikiwa ni halali basi sawa sawa, lakini Sheikh ametuambia tumeruhusiwa kula vyakula vya ahli kitab, Mwenyezi Mungu amewataja kwamba ni halali. Kwa hiyo wewe usione dhiki katika hilo, kikubwa angalia tu kisiwe kitu cha haramu au masdari yake ikawa kitu cha haramu.
Ni kuombe Shekhe, kutokana na wakati hatuwezi kupokea simu nyingine kwa sababu mashallah simu zinamiminika, na ile tukasema mwanzo ni baraka ile uwepo wako, simu bado zinaendelea sana, lakini sasa kutokana na taratibu na nidhamu za idhaa hapa kuna vipindi vingine vitakuendelea.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ni kuombe tu kwa dakika hizi moja mbili utufungie kipindi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tutangulize kwa niaba pia ya watazamaji shukrani kubwa sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuhifadhi kwa kushirikiana na sisi, na pia na sisi tunashukuru kwa upendo wenu ndugu zetu pale Kenya.
Amin.
Siku zote mnapata fursa kutembelea ndugu zenu, kutupa himma na kutuhuisha. Basi nanyi Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi zaidi.
Amin, amin, inshallah.
Tafadhali mashukuru habibi.
Amin, inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika mwezi kama huu, atujalie katika watakaopata rahma zake na msamaha wake, atuandike katika walioachwa huru shingo zao kutokamana na moto inshallah.
Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Na kila mmoja Mwenyezi Mungu amlipe kwa nia yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponeshe, wenye madeni Mwenyezi Mungu awalipie, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhi haja zao, ambao hawajaruzuki watoto Mwenyezi Mungu awaruzuku watoto wa kheri inshallah, na wenye watoto Mwenyezi Mungu awajalie ni dhuria saliha, kizazi chema.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Walipie ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb. Ya Rabb, ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Na wale ambao kwamba hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri, na wenye waume Mwenyezi Mungu awape waume wa kheri.
Amin ya Rabb. Alamin. Amin ya Rabb.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi kama hii, adumishe amani ndani yake, amimine baraka ndani yake, atuepushe kutokana na kila shari, ajalie kutoka kwetu katika mwezi huu wa Ramadhani itakuwa ni kutoka tukiwa tumesamehewa dhambi zetu, tumerudi kama siku tuliozaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb. Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb alamin.
Na ajalie neno letu la mwisho kabla kutoka katika huu ulimwengu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutahaqiqina biha sidqan wa ma'nan dhahiran wa batinan fi khairin wa lutfin wa afia.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah Rabbil alamin. Alhamdulillah. Asante Sheikh.
Barakallahu.
Alhamdulillah tumeenda.
Ramadhan Karim.
Ramadhan Karim.
Mabingwa wauzaji wa bidhaa bora za mahitaji ya nyumbani, A to Z Supermarket wanakuletea ofa maalum katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani Ramadhani Ofa, ambapo utapata punguzo maalum la bei kwa kila bidhaa utakayonunua. Tuna bidhaa zote za mahitaji ya nyumbani na zinapatikana katika ubora wa hali ya juu. Unaweza kufanya malipo kwa pesa mkononi, yaani cash. Unaweza kulipa kwa kadi au unaweza kununua bidhaa kwa njia ya mtandao online, na unaletewa bidhaa hadi mlangoni kwako. Tembelea matawi yetu sasa Ocean Road na Palm Residence Building, Temeke, Dar es Salaam. Tupigie 0222137894 na 0682919. A to Z Supermarket, everything under one roof.
Nawatakia Ramadhan Karim. Ramadhan, Ramadhan, Ramadhan ya Habib.
Ramadhan Karim.